Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeendelea kutoa ripoti ya haki za binadamu ikiangalia hali ya haki za binadamu kwa upande wa Tanzania bara kwa mwaka husika. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimekuwa kikiandaa ripoti ya haki za binadamu kwa mfululizo wa takriban miaka 18 sasa. Kama mragibishi wetu alivyotangulia kutuambia, tulianza kutoa ripoti hii mwaka 2002 na tumeitoa mfululizo, hatujaacha hata mwaka mmoja. Na katika hiyo miaka 18 pia tumekuwa tukitoa ripoti za nusu mwaka kila baada ya miezi 6. Muktadha huo, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeandaa na kukamilisha taarifa ya haki za binadamu kwa mwaka 2019 inayozinduliwa leo. Taarifa hii huwa ina nia ya kuainisha hali ya haki za binadamu nchini, ikihusisha matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Lakini hatuweki hivyo tu, mwisho kabisa tunatoa mapendekezo kwa ajili ya uboreshaji wa sera, sheria na utendaji katika jamii. Taarifa hii imegawanyika katika sura 7. Sura ya kwanza ni utangulizi na sura nyingine zikionyesha hali ya haki za binadamu, ikiwemo ukiukwaji wa haki hizo na mapendekezo kama nilivyokwisha kueleza. Taarifa inaonyesha hali ya haki za binadamu katika nyanja za haki za kisiasa na kiraia, haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, haki za makundi yaliyo hatarini, mifumo ya ulinzi wa haki za binadamu na haki za jumla. Taarifa hii inaonyesha ukiukwaji wa haki za msingi unaokithiri makundi yaliyo hatarini kama wanawake, watu wenye ulemavu na wazee, ukiukwaji wa haki za msingi za binadamu ambao unaathiri kwa kiasi kikubwa sana utawala wa nchi na uwajibikaji. Taarifa hii ni matokeo ya taarifa mbalimbali zilizokusanywa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ufuatiliaji wa ukiukwaji wa haki za binadamu, taarifa mbalimbali kutoka waangalizi wa haki za binadamu nchi nzima, wasaidizi wa kisheria walio katika wilaya mbalimbali, pia taarifa rasmi kutoka taasisi za serikali, bunge, mahakama, jeshi la polisi, vyombo vya habari, asasi za kiraia na kadhalika. Kwa hiyo taarifa hii imeshiba sana taarifa mbalimbali. Ni moja ya taarifa ambazo ni nzuri na zinaweza kutupa taarifa ambazo utazihitaji kutoka nyanja zote za haki za binadamu. Kwa upande wa Tanzania bara, haki tano kuu ambazo zimeonekana kuwa zimekiukwa zaidi ni haki ya kuishi, ambapo matukio kama vile mauaji ya wanawake, mauaji ya watoto, mauaji yanayotokana na kujichukulia sheria mkononi, mauaji yanayotokana na imani za kishirikina pia yameendelea kuripotiwa. Uhuru dhidi ya ukatili ni matukio yaliyoripotiwa na ni ukatili dhidi ya kingono na ukatili wa kimwili, dhidi ya watoto, dhidi ya wanawake na makundi mbalimbali. Katika kipindi cha kuanzia mwaka 2017 hadi mwezi Juni mwaka 2019, jumla ya matukio 88,612 ya ukatili wa kijinsia yaliripotiwa. Na yaliripotiwa katika vituo vya polisi, na kati ya hayo matukio 126, haya matukio 3709 ni matukio 126 zaidi ya yale yaliyoripotiwa katika kipindi hicho hicho kwa mwaka 2018. Ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu na wazee nao umeendelea kushika kasi katika tukio moja, katika moja ya matukio. Na kwa mfano mwaka 2019 aliripotiwa bibi wa miaka 70 aliyebakwa hadi kufariki. Uhuru wa kujieleza. Mwendelezo wa uminywaji wa uhuru wa kujieleza umekuwepo na sheria kandamizi zimeendelea kutumika dhidi ya watu katika kuwazuia kujieleza. Ukamataji na uwekaji kizuizini waandishi wa habari kinyume na sheria pamoja na kufungiwa vyombo vya habari, kupewa faini kandamizi umeendelea. Hali ya uhuru na usalama matukio kadhaa yameripotiwa yanayopelekea kuminywa kwa haki hiyo kama vile mashambulizi na mauaji ya madereva wa bodaboda pamoja na matukio ya utekaji. Watu waliopotea na matukio ya ukamataji na uwekaji wa kizuizini kinyume cha sheria pia yameainishwa katika ripoti yetu. Haki ya kujumuika na kukusanyika pia zimeendelea kukiukwa Hasa kipindi hiki ambako tunaelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020. Vyama vya siasa viliendelea kulalamikia maamuzi haya ya kuzuiwa kukusanyika na kuona kabisa kuna watu kutendewa isivyo sawa. Watu wenye haki sawa kutendewa isivyo sawa. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatoa rai kwa serikali, taasisi mbalimbali na jamii za Tanzania kuendelea kulinda haki za binadamu na kuwawajibisha wale ambao wameshindwa kuheshimu haki hizo bila ubaguzi wa kikatiba, kidini, kisiasa na kijinsia ili tuweze kuifikia jamii yenye haki na usawa.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.